Na mwike wega. Asanteni sana.
Asanti sana our MP Mheshimiwa Wamuthende, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, our CS Ruku, our Regional Overseer Bishop Silvanus, and the District Overseer Bishop Munyua, and the entire House of Clergy, all protocols observed. Atori Kamarandi, Akristo wa Full Gospel, Moyaro. Ngethia yuguo, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Rĩu ĩ, angwa Ngai arauga nĩ agũkũrathima ĩ, kwĩ mũndũ ũngĩthingithia kĩrathimo gĩaku? Kanitha ya Full Gospel ya Kanthonki. Ka? Kathonki. Nyomwe nĩ mũkagĩa na deputy kĩwanjarĩ gĩkĩ nĩ mũngĩretĩkirie. Anga ũyũ ti Ngai atĩ aravurie thimũ auga nũ ũrenda gũka gũkũ mũvũrĩre ikarubi. Niĩ nĩrona maũndũ nĩ makũgarũrũka. Tetererai nĩ mũkwĩgua maũndũ nĩ magwĩka atĩa, nũndũ mũthenya wa kĩrathimo wa kanitha ĩno nĩ weka atĩa, nĩ wakinya. Your Excellency, I want to appreciate you. Nataka kusema asanti sana, umeweza kufika hapa, na ukiwa hapa ukae kwa kiti kindete kwa sababu uko nyumbani. Wi guku wimo kana muramwira ainaine anga ndai mucii ta mukaribithie na karuve. Umetushikilia vile hatujawahi ona mbeleni. Tangu kuwe deputy tuita huko kwako when you are only 2 months old ukiwa deputy, ukatuambia after 1 year MP wa hapa. Tukaketi constituency by constituency, tukakuelezea zile program zetu zimekwama na zingine tunataka zianzishwe. Ukatuambia mwaka moja. And I remember wewe ukituambia if after 1 year tutarudi hapa nikuwe sijawafanyia chochote, basi mjue mimi ni bure. Mimi, Your Excellency, allow me to nikwambie mambo kidogo. Kwanza kabisa, najua utatuelezea mambo mingi sana, ndio maana hiyo sitataja, wewe ndio utataja. Utatufungulia huko Mukothima, tukuje hapo Erundune tukunywe chai na wewe. Sasa Your Excellency, ile vita mimi niko nayo hapa na kina mama. Mama mawitikire tu utuvendeti tuwe tutirenda maundu mengi, turenda tuke tuine nawe tukene tukunde gacai tukwire tuthina twetu utuve empowerment tuwe tukinacoka tukurima kana atia ongia ni mwetikira uguo, ni mwetikira uguo, ni mwaigua tutiayariganire ni mathaa matai makinyu, lakini ciathi na mathaa ni ciao. Kwa hivyo Your Excellency, wewe mwenyewe utahakikisha hawa mama kwamba hujasahau date yao na wanakupenda sana. To tukina kinya. Your Excellency, please tell us when we will be coming, we are ready. Number 2, allow me. Tumezunguka sana na mheshimiwa leo wakati wa kampeni yake, na nataka kushukuru hao wangwana wa Mbeere North kwa kuchagua Leo Wamuthende katika chama ya UDA. Nataka kuwashukuru kabisa. Shida kubwa huku ni tatu: ni maji, barabara na stima. Kana dhana kama jana tumeshinda hii area yote, tumezunguka misiere yao. Mimi nataka tu tukiwa na mheshimiwa Leo, Upatie Mbeere stima, wapatiwe affirmative action, special fund ya stima ikuje hapa Mbeere North na Mbeere South, Your Excellency, ndio wafikiwe na stima kama wengine. Kana tiguo murenda alio hata hiyo pesa ako nayo haitatosha. Hiyo ndio ukweli. Muongezee kitu ingine juu aweze kufikisha stima kila mahali. Pia hii area simu ni shida, mocagira thimũ igũrũ rĩa mĩtĩ, network hakuna kana thana. Ukiteremuka huko uende huko chini hakuna network. Tunaomba utuangalilie, tutakupatia list, uongee na watu wa Safaricom tuweze kupata network ya simu, ndio hata vijana wetu waweze kufanya ile mobile online work, waweze kujisaidia kutoka nyumbani. Your Excellency, mambo ya barabara, ukweli ni kwamba zile barabara zinatakiwa kufunguliwa tu, kufunguliwa, kuwekwa murram ni mingi sana. Kama county tunajaribu, lakini ile pesa tuko nayo haiwezi tosha, Your Excellency. Pia na kuomba for Mbeere North, ukitusaidia na 100 million, tutaketi na mheshimiwa leo, tuketi na mheshimiwa Moratia kwa sababu wakati huo atakuwa MCA, tukuje hapa Evurore tufungue hizo barabara zote, au watu wakae vizuri. Ni mwenda twike ũguo andũ akwa. Mwishoni, Your Excellency, maji. Tuko, unajua ile mpango wetu na serikali kubwa ya Kiambere Bulk Water. Unajua ile ya Kamburu inaendelea kule Mbeere South. Ile ingine ilikuwa Kiambere Bulk Water ambayo itasaidia kuleta maji Mbeere North kama yote. Na kuomba Your Excellency uhakikishe kwa hiyo infrastructure fund Kiambere Bulk Water iwezekane, ndio tuweze kufikishia hao watu wetu maji na wamama wawe wamefurahi, kwa sababu shida ya maji, wale shida zaidi ni kina mama. Your Excellency, mimi nataka kukumalizia na kuambia hivi. Tumesikia watu wakisema wana kiti ambayo umekalia. Wamemezea hiyo kiti yako mate kwa sababu wewe umefanya kazi mpaka watu wakaona nguvu ya kiti yako. Alikuwa anahitaji hiyo kiti, lakini kwa sababu kijana yetu ameingia hapo akafanya kazi, akakuwa anazunguka Kenya mzima, tukaona impact yake. Sasa kila mtu anataka hiyo kiti. Sisi tunawaambia hivi tukiwa hapa Mbeere North, hii kiti hatuachilii. Kana ni murenda kurekereria giti giki? Tunataka kuambia mchana mchana riũa rĩ igũrũ parigisi, Profesa Kithure Kindiki ambaye ni deputy wa Kenya mzima, huyu profesa na hiyo kiti ya deputy, huyu ni wetu na nobody can tunya us. Nobody can. Hii kiti ni yetu na nobody can. Kwa hivyo yule anataka mchezo ajaribu tu, tutapambana, lakini hatuachilii hii kiti. Profesa ameonyesha hata sio deputy wa pande hii peke yake, tumemuona kila mahali Kenya na ameshikanisha Kenya yote. Ni mukunyitirira mwana uyu wetu. Wangapi wanasema wako na Profesa Kithure Kindiki? Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini Your Excellency, kabla niketi chini, nataka kuita Moratia. Oka, oka. Eno tripwe. Asanti sana. Your Excellency, through your permission, kwa sababu sasa CS Ruku akiongea.